Default text.
Ndugu zangu za YouTube na wasalimu. Mungu awabariki. Nyewe wenye mnanitazamaga ku YouTube, Mungu awape baraka. Kila yote mwenye anafataga hizi mavideo zangu, Mungu awabariki. Narudia tena tuongee ku mambo ya hizi siku tukwemo, ndugu zangu. Nataka tuongee kwa hizi mambo tuko hizi siku tunafikemo, siku za kuchacha mtu mwenye iko na mwili, mtu mwenye anavuja damu. Hizi siku nakuja tuziongeyeko juu tukumbushanye jinsi tunaweza jikamata mwa hizi siku za mwisho. Acha kwanza niombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru Baba kwa ajili nifikisha hapa. Nakushukuru Baba wa mbinguni. Hii maneno nataka ambia watu Baba Yesu Kristo uyabariki. Ni wenyewe watakuwa kuyasikia Baba, ubabariki. Ni mwenye iko na kamera Mungu nawe naye Baba umubarikie. Juu Baba yangu nakuomba nguvu, nakuomba na uwezo, nakuomba unishishie Roho Mtakatifu anifunze, anisemeshe, akuwe yenja dasema isikuwe ni mimi. Juu niko na kinywa chenye akiwezi kusema vya ukweli, lakini ukinishusha Roho Mtakatifu yeye pekee atafundisha watu maneno yenye nitakayosema isikuwe ni mimi, ikuwe ni Roho Mtakatifu. Baba mbinguni, nakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu zangu, nakuja tuongee jinsi mambo ya hizi siku za leo. Ujiulize unaikaraye weye wala na mie nashimama namna gani? Ndugu zako zinashimama namna gani? Tufundishanye jinsi na tuamishane ukweli. Juu mnaogopaga kushauria watu, mnaogopa kushauria na ndugu zenu, muna shingo na kusemesha ukweli. Tuseme ukweli kama dunia inaisha. Tuseme ukweli kama dunia inaisha. Tuache kupanana mahabari za kuchekesha mtu, za kufariji mtu kama tuko na amani, hakuna. Tuamshane ukweli. Hata na watoto bakeshe kama ushazara, ikeshe watoto fasi moya, ubambe siku zetu tunafikemo nizapatayo. Kuko wamoya abapendi wasikie kama dunia inaisha. Na biko naonesha mecho. Lakini abo situwachekeye. Ndio shetani kwa nafunga watu mecho. Satani kwa natumika, lakini hatuvioni. Na Mungu naye iko natumika. Juu vyenyewe biko nafika kwa saa hii biko mu maandiko. Kwa leo sasa ndio mama ya mama tunaanza kutambua sasa kumbe biko nafika biliandikiwa tangu zamani. Hakuna mwenye anajua hii maandiko yenye mu Biblia iliandikiwa wakati gani. Haubiri na mimi sijui. Kizani wazazi wenye wanatuzarazara hawakuwa wakati Biblia iliandikiwaga. Lakini jiulize hii miaka Biblia inamaliza kudunia inasomewa. Jiulize hiyo ni miaka yapataye. Wewe pekee ujiulize, wala utaulize na wenye wanajua Biblia sana bakufasirie. Miaka hii Biblia inamaliza inaandikiwa. Kuona vyenye biko vinakuwa kwa saa hii kwa tunaona mu Biblia. Hii maandiko zamani tulikuwa tunaipita huko tunaona kama ni vitu vyenye vitakuwa. Mimi niliishiwa kwa nini nasoma Biblia kuna kutana kama vyenye Mungu alisemaga miaka yenye ilipitaga. Biko vinapita kwa saa hii mu mainji tofauti. Ndugu yangu, kama nakala muinji yenye ngakina amani, shukuru Mungu kwanza. Ona gisi wenzetu wanateseka. Ndugu zao tuwasaidie na maombi. Juu sio wenye dhambi kutuzidia. Nataka tangazia watu uko wenye wanasemaga sengo madona inji fulani napata shida, wanasema sengo hiyo ni dhambi zao zinafanyaga hivyo. Hapana. Unasahau zenye uko nazo kama zinazidia za wale wenye zilikuwa nakufa. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Tuombe Mungu atupe macho ya kuona. Tuone chenye kinaendelea. Dunia tu inaisha tu.
Wewe mtu mwenye ungaliki una bana dunia, unaweza kama utaitekemo, ndakupa pole. Funza watoto ndugu, funza watoto, funze majirani, nye watu mwenye kwanza unajua kwanza na Kiingereza wandugu, muoneshe hawa ndugu zetu jinsi maandiko inasema kama hivi vyenye viko vinapitana kama Israeli na wapi, ni vitu vyenye viko mu Biblia. Ni vitu vyenye viko mu Biblia. Lakini zamani tulikuwa tunapita kwa hiyo maandiko, tunapita, tunasoma, tunapita hivi tunajiendea, tunaangalia vyenye kwa maneno ya kutufurahisha, kumbi na kuko maneno yenye kwa Biblia inatungoja kama hiyo vitu vitatufikia tu. Na kwa kwenye tutavikimbilia. Ni kwamba Mungu tu tukua kukufia mu Yesu Kristo. Mungu atupokee. Kibengine abyo tutafute faranga, nitujenge manyumba, tufanye nini, nituzae watoto wa mzuri, ni tujifanye nini, hiyo yote ni faida kwako. Lakini kwa Mungu, Mungu yeye anataka roho yako. Mungu anataka roho ya kila mtu. Na Mungu anataka matendo ya kila mtu. Ndugu zangu, tusome Biblia. Mwenye hana, unaweza kuwa na jirani mwenye iko na Biblia. Wewe peke jisomee. Mara Yesu nasomea mtu leo. Sasa nasomea mtu, nyi peke mjiangalie maajabu. Ndugu zangu bakwitubi. Ikizani mamilioni za watu zinashinda kwitubi. Mamilioni za watu zinashinda kwitubi. Lakini neno ya kusoma mahubiri, neno ya kusoma nani ujumbe, neno ya kusoma nini, hivyo vitu mnaenda mnaviachilia, mnaenda kujiangalia vitu vyenye vya kuwafariji roho. Kuko mngitana mbele ngo kusema vya kwamba dunia inaisha, ngo watu wakuletea watu woga, wakuletea watu matasio. Hiyo stasio ni mapepo yenye inakuja. Hiyo stasio gani ya kusikia neno la Mungu? Stasio gani itakukataza kusikia mahubiri? Stasio gani itakukataza nini? Hiyo stasio ni mapepo yenye uko nayo yenye isha kwa miaka na miaka ya kukataza kusikia neno la Mungu. Stasio ya kukataza kusikia jinsi Mungu alisema. Haupende mupewe ujumbe, hamutaki Mungu msikie kama Mungu alisema, Mungu alisema. Mnakataa kama Mungu alisema, akenda mtakataa kuona vyenye natatafikia. Acha kuhangaika na vya ulimwengu ndugu yangu. Juu uone vyenye biko Israeli. Kwanza muangalie, sio yo peke. Mliwahi kuona na Ukraine gisi vinaelekea. Na zingine mainji zingine ziko na kuanguka na moto, zingine na mtingito, vyote viko Biblia, hakuna kile kinakuwa sai Mungu akusemaga. Lakini tulikuwa tunawaza kama biko naambia Waisraeli wenyewe. Na kwa sai sasa biko natufikia shi wote. Kwa leo Biblia inashiko natuambia shi peke, uko mweusi, uko mtu kufanana naye, uko hivi kwa leo vyenye kuna tufikia ni shi wote, ni shi wote. Na usiwaze kama ngo shie ngo bitafika bongo bitafika tu. Acha niwaambie maneno yenye mdangana vyenye minangana na hii vita ikuna kuwa Mwisraeli na Gaza, mingi pia mtakisomea. Na wewe pekee ukisifuatilia Biblia mzuri, utaona unapata ingine mafasi kwenye utaangalia kwenye vitu utakutana. Akutana kumbi hata mainji fulani fulani zifanye vikao vya kumaliza vita ya pale, ile vita itamaliziwa na Mungu. Kwa juu unasoma mzuri utasikia kama kuko kwenye kutafuta wakati kwenye hizo mafasi tena hakutajengewa. Watu wataisha, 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 au nafasi kubakie kwenye hakujengewa. Hata ndugu zetu bafanye hawa wakubwa bafanye hivyo vikao, hakuna kwenye watafanya. Ni maandiko lazima itimie, watu waishe, hizo mainji zibakie ziko vitu vyenye havizikangaliwa tena. Hakuna mtu akapita, hakuna nyumba itakujengewa kuju, maandiko inabisema. Hata tuombe namna gani? Nikuombea watu tu bajifikia tu mbingu. Mungu apokee roho zao, lakini kusema sasa ngo watu taomba ngo ndio vitoke. Mungu wangu, mimi naona kama hiyo ni bongo hiyo. Maombi ni kuomba mapema. Na bado hatuyafikiriwa na bado vitu havianza. Lakini maombi tuko tunaomba na watu wanaweza kukufa. Itafanya nini? Tulipatiwa ujumbe saa hii ya Australia. Mungu anatumana mtu mkakatara. Na mkanidharau. Mkaniunda saa mwenye jinsi wanaunda ndege mpori.
Wala munyama bukaniwinda, lakini ewe Mungu naweza niwaambie mtu nakupata cha kumi. Ndugu zangu, nufunya masikio nuwache, utaonaga tu. Sasa basi nagumura watu, unagonesha watu maroho. Roho gani? Utakuwa na beko munyumba kukose kugonjwa roho? Utakuwa na vitu vya kuua watu kila siku kila siku ukose kugonjwa roho? Utakuwa uko na Yesu we, mashi Mungu, mashi Mungu. Vile vimyungu vyote ushanuka mu nyumba, ayo utagonjwa hata kukosa kugonjwa roho. Tena na vya Mungu. Vya Mungu sijui. Kile nataka kuambia kama hautakosa roho. Hautakosa kuigonjwa. Kwa sababu vyenye unajiwekemo na vyenye uko mu nyumba ni vitu vyenye vya aibu na vyenye Biblia inakataza, lakini wewe unavitambika ko unaenda kuomba, unaenda kudanganya watu. Pole sana, lakini nakuleta kwenye utasoma. Wewe mchawi, wewe musharati, wewe muuaji wa kila modeli, wewe wakuleta mavita mwinji, wewe kuanza mavita mwinji yenye na jikala kila kimya, wewe kila mtu hivi vyenye biko nakuwa hiyo Gaza na Israeli biko Biblia, hata kwa biko tutasoma. Mwende mu Zefania 2 usome mstari wa 4 na wa 5 na wa 6. Mtakutana kwenye kunaandikiwa mambo ya Gaza. Hiyo Gaza hiyo hiyo hiyo, ndugu zangu. Mwende muri Ezekieli 3 musome mstari ya seze kufika mstari ya 12 na 1. Hapo kutawafunza vyenye kwenye dunia inafika, sio vya ubongo. Mungu alipanga tangu zamani. Mwende Ufunuo 16 mstari wa 12 utakutana kigisi hivyo vitu vinasema au fasi kunasema. Uende Luka 20 21, waanze mstari wa 20 ufike ku 20 na 21, 22, 23, uruke uende ku 26, tena uruke uende ku mstari wa 32. Hapo takutana maneno nzika kufunza ikufungura akili. Juu shetani kwa tuvalisha bishapo vya kuzimu, tunakosa kuangalia ngo tuone vyenye biko mbele. Ndugu zangu, tena usitwabike tena hapo tena. Luka tena 21 uanze kumstari kwanza wa kwanza ufike kwa 12. Utakutana tena jinsi tena biko. Mungu wangu, Mungu atuhurumie. Uende tena huyu Zekaria 10 atakuonesha jinsi Mungu anasema kama hii mai ya Nili jinsi itakauka. Utaona na jinsi hako huko tena ukasoma usikie jinsi tena nani ile mtoni Mungu alikuwa anasema kama Efrate sana ilikauka. Mungu alivisemaga, lakini watu walikuwa wanatamaka vile vitu vitafikaga. Kwa leo mai ilikauka, ile mtoni wa Efrate ulikauka. Hii naye nani huyu Zakaria disi mstari wa 11 nasema kama Nili nayo itakauka. Hiyo vitu mwende mnajisoma nyi wenyewe. Mwende ku Zakaria nefu mstari wa 5 na wa 6. Mtasikia tena jinsi Mungu kama hivi vyenye viko kuwa Gaza ni Mungu alivisema. Mtasikia vyenye Mungu alipangia hiyo Gaza tena. Hapa mimi nisoma kama Gaza ngambo mbili. Zefania de na Zakaria nefu. Niko nasema ku Gaza. Hiyo Gaza tulikuwa tunasema na tutajua ni nini tulikuwa tunasema. Lakini kwa leo sasa tunatambua kumbi vitu vyenye bilikuwa nimesema hii maneno ya Gaza Mungu anasemaga zamani. Kama atafanya nafasi yenye watu watakuja tena kuwajenga. Ndugu zangu, ujumbe nilikuwa nao kwa saa hii ni hapo.
Akili kama utapenda wewe utakisomea nafasi zote. Usome Zefania de. Ukipenda kujua habari za mzuri utasoma kote. Usome tena Zakaria 10. Fasi yote kusoma kote. Akienda kwenye mstari wa 11 ndio utakutana nitakwambia. Usome tena Zekaria 9:5 na 6 ndio utakusikia tena biagaza. Hayo fasi zote nawaambia mtajiangalilia. Nyinyi wote mjisomee. Mwenye atakuwa kama hana simu anaweza kaambia na mwenzake, anamtafutia ule mwenye ajui kutafutisha. Mwenye kuna bila naye anapata na mwenzake. Wala mnatumania message kila mtu namba zake ziangalia ifasi huyu mama alisema. Kama inakuwa kujua ba mingi hatujui hivyo. Ba mingi hatujui. Watu wa Mungu na mimi ba mingi hatujui. Mungu atuhurumie. Sawa sawa, hapa naachia hapo. Hii maandiko nasema itafagiza kazi. Hii maandiko nasema. Hii maandiko nasema mrudie tena. Hii pekee. Hii maandiko ninawatumia. Itawafunza jamii. Mungu atuhurumie. Namalizia hapa. Ee Baba wa mbinguni, nakushukuru. Namalizia hapa Baba wa mbinguni. Ile ni ile kazi Baba ulinitumana niseme, niambie watu watubu na wapane cha kumi. Yesu Kristo, ulijua sababu inatumana nitumana. Ee Mungu Baba, nakuomba ubarikiwe.